Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amemtolea mwito mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kuondoa vikosi vyake nchini Ukraine katika wakati serikali mjini Kiev inasema vikosi vyake vimepata mafanikio makubwa kwenye uwanja wa vita. Kupitia mazungumzo kwa njia ya simu yaliyofanyika usiku wa kuamkia leo, Kansela Scholz amemrai Rais Putin kutafuta haraka suluhisho la kidiplomasia chini ya msingi wa kusitisha mapigano, kuondoa vikosi vyake nchini Ukraine na kuheshimu mipaka nchi hiyo. Kadhalika, Kansela Scholz amemhimiza Rais Putin kuendelea kutekeleza mkataba wa usafirishaji nje nafaka kutoka Ukraine, akisema ni muhimu wakati huu ulimwengu unashuhudia mparaganyiko wa usambazaji chakula. Mazungumzo hayo ya simu yaliyodumu kwa muda wa dakika 90 yaligusia pia usalama wa kinu cha nishati cha Zaporizhia ambao umekuwa kitovu cha wasiwasi wa kimataifa baada ya kuripotiwa mapigano kwenye eneo hilo. Kiev. Ukraine imesema katika muda wa wiki moja iliyopita vikosi vyake vimejibu mapigo na kurejesha udhibiti wa eneo lenye ukubwa wa kiasi kilomita za mraba 3800 kutoka mikononi mwa Urusi huko mashariki mwa mkoa wa Kharkiv. Hayo yameelezwa na naibu waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Hanna Maliar, ambaye amesema mafanikio hayo yamewezesha kukombolewa kwa miji midogo 300 yenye jumla ya wakazi 150,000. Huo ni mwendelezo wa mafanikio ambayo vikosi vya Ukraine vimedai kuyapata kwenye uwanja wa vita tangu mwanzoni mwa mwezi Septemba. Serikali mjini Kiev imesema hadi sasa eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 6,000 limekombolewa upande wa mashariki na kusini mwa nchi hiyo. Hata hivyo, hakujawa na duru huru za habari kuthibitisha taarifa hizo. Ukraine imekuwa ikipambana na vikosi vya Urusi tangu Moscow ilipoivamia nchi hiyo mnamo mwezi Februari na kufanikiwa kukamata zaidi ya asilimia 20 ya ardhi ya nchi hiyo.